Muda huo simu ilipigwa kwa Juma. Kisha mama akaanza kuzungumza na Juma. Juma, una uhakika hujaacha ushahidi wowote wakati unamuua Bi Aisha? Alihoji. Sasa hakikisha jambo hilo halijulikani na yeyote yule. Utapewa kazi nyingine ya kufanya. Mpendwa mfuatiliaji wa simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Nilivyoteswa na Mke Mwenza. Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu. Nakukaribisha sana uweze kuungana na mimi msimuliaji wako BHB wa makala Simulizi, ili kwamba uweze kwenda na mimi sambamba mwanzo hadi mwisho katika simulizi yetu hii pendwa, katika sehemu hii ya tatu. La msingi sana, kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, basi bonyeza neno subscribe liko chini ya video hii. Mkono wako wa kulia hapo chini ya video hii, neno lililoandikwa subscribe libonyeze ili uweze kupata simulizi hii mwanzo hadi mwisho. Lakini pia uweze kupata simulizi kila wakati tunapoziweka hewani, basi utapata kuwa wa kwanza kusikia simulizi zetu. Karibu sana, tuendelee na simulizi yetu hii katika sehemu ya tatu. Kutokana na jinsi alivyoiona ile hali ya Mariam, Hamza alikuwa akilala chumbani kwa Mariam kwa kila siku kama siku tatu hivi mfululizo, hadi pale alipoona kuna uafadhali kidogo. Ilikuwa ni faraja kwa Bimoza kuona mwanaye anajaliwa, yaani anajaliwa zaidi kuliko mimi, lakini wala haikunishughulisha kabisa mimi, sababu nilijua kabisa kuwa walikuwa na malengo ya hovyo sana, na wala Mariam hakuwa akiumwa. Nilipomwambia mume wangu kuhusu kutafuta msichana wa kazi, alikataa huku akisema ni dhambi kubwa sana kumfanya mtu mwingine mtumwa, wakati mimi nipo na nina uwezo wa kuzifanya hizo kazi. Mume wangu, unajua hii nyumba kubwa, peke yangu mimi nachoka jamani. Nifungue geti, nipike, nifanye kazi zote za hapa ndani. Nikilala naamka viungo vyote yani havitamaniki, vinauma. Labda nitafute mlinzi wa geti akusaidie kufungua geti, lakini sio kijakazi wa kazi za hapa ndani. Yaani Mariamu akishajifungua tu atakusaidia kazi zingine, mtakuwa mnasaidiana. Alimtafuta mlinzi wa kukaa getini na kulinda mazingira ya nyumba, jambo ambalo Bimoza hakulipenda kabisa. Hakutaka awepo mlinzi pale nyumbani, licha ya kusisitizwa na mme wangu mimi kwamba kuna uhitaji wa kuwa na mlinzi pale. Alielezwa pia kuna umuhimu kuwa na mlinzi kwa ajili ya kulinda mali za pale nyumbani, lakini hakuhitaji kabisa Bimoza. Ilikuwa ni ngumu sana kupingana na Hamza. Mlinzi alianza kazi mara moja, lakini alipewa vitisho. Alipewa vitisho sana na Bimoza. Alimtaka asifuatilie mambo yake hata kidogo. Yule mlinzi alimshitakia Hamza kuwa Bimoza hataki mlinzi pale nyumbani. Jambo lile lilikuwa kubwa sana na kumfanya Hamza achukie. Alichukia sana kupita kiasi. Kulizuka mzozo mkubwa baina ya Hamza na Bimoza. Hatimaye Hamza alimwambia Bimoza aende akaishi kwenye nyumba ya marehemu Bi Aisha. Kwa hiyo unaamua kunifukuza wakati unajua binti yangu ni mjamzito, si ndivyo? Nenda mama, utarudi, lakini kwa sasa iache nyumba hii hapa ikiwa na amani. Iache kabisa mama. Niache kwanza. Niishi na wake zangu kwa amani kidogo. Mimi nakuomba uondoke kabisa. Ukakae kule huku utarudi. Ina maana mimi ndio nafanya nyumba isiwe na amani, si ndivyo? Alisema Bi Mosha akijifanya kuumizwa sana na tukio lile. Kwa hiyo unanifukuza Kama ulivyomfukuza mama yako, si ndio? Hamza, mimi ndio mama yako kwa sasa na unapaswa, yani unapaswa kulitambua hilo. Naenda lakini kaa tafakari, ulichonifanyia sio kitendo cha kiungwana hata kidogo. Nakwambia kabisa. Bi Moza aliondoka na kwenda kuishi kwenye nyumba aliyokuwa akiishi marehemu Bi Aisha. Wake zangu, naomba tuishi kama tulivyokuwa tukiishi zamani. Tulivyokuwa tukiishi kwa amani na upendo. Dosari ndogo ndogo zilizojitokeza naomba msameheane na pia ziishe kabisa. Yaani nahitaji ziishe kabisa, tuishi katika familia ambayo ina upendo na amani. Ndilo jambo ambalo mimi ninalihitaji hilo, alisema Hamza. Jambo ambalo kwangu nilijua litakuwa gumu sana, sababu nilijua ipo namna Mariam na Bi Moza watafanya kila njia kuhakikisha wanashinda vita ile. Nikakumbuka kabla ya Bi Moza hajaondoka alisema, Hamza, ahadi ni deni. Ulisema utampa kipaumbele mwanangu, hivyo zingatia hilo jambo. Kauli hii iliendelea kuishi kwenye fikra zangu na ilinitesa sana. Japo sikutaka kumgusia sana Hamza. Maisha yaliendelea huku nyumba ikionekana kupoa kabisa. Lakini bado vita ya ndani ya mioyo yetu ilipamba moto licha ya mume wetu kusuluhisha na kututaka tuishi kwa amani na upendo. Lakini ndani ya mioyo ilikuwa ni tofauti. Siku moja nilimfuata mlinzi getini. Mlinzi alikuwa akiitwa Paul. Nikamuuliza Bi Moza alimwambia nini hasa ambacho kilimfanya aende kushtaki kwa Hamza. Ah, yule mama ni mshari sana dada Zubeda. Yaani anaonekana ana mipango yake yule, sio bure. Kwa nini akatae mimi nisilinde hii nyumba? Yaani anakataa kwa nini? Aliniuliza mlinzi yule aliyekuwa akiitwa Paul. Sasa mimi nimekuja kwako kupata jibu Paul, alafu nawe eti unaniuliza maswali tena kweli? Ndiyo hivyo. Ni bora yani ni bora alivyoondoka. Maana angeendelea kubakia hapa, angeleta shida kubwa sana yule. Bora angeondoka kabisa. Bora ameondoka hapa. Kwani unahisi alikuwa na mpango gani? Sijui. Yaani sijui. Nikwambie tu dada yangu mimi sijui, ila nina hisia mbaya dhidi yake. Anaonekana sio mtu mzuri yule. Alichosema nilikimeza ndani ya moyo wangu, wala sikumwambia yeyote. Mara moja nikitoroka na kwenda kuonana na Joani, sababu nilimwambia asinipigie tena. Nilimwambia asinipigie kabisa tena simu, bali nitakuwa nampigia mimi. Nikamweleza kila kitu. Wakati huo simu yangu ilikuwa imezima chaji. Nilimwaga mlinzi tu sababu nilitokea kuelewana naye. Tukawa sasa tunaishi kama marafiki fulani hivi. Shoga yangu, hayo mazito sasa. Mama yake Hamza amefariki. Ndiyo Joani. Hata Bi Moza hayupo nyumbani kwa sasa. Anaishi alikokuwa anaishi marehemu Bi Aisha. We jamani, sasa hapo huoni kama kila kitu kitakuwa sawa kwa upande wako? Sababu kikwazo alikuwa ni Bi Moza na kashaondoka. Mariam ni nyoka mwenye sumu, lakini anang'ata akiwa anacheka. Yule ni hatari zaidi kwangu rafiki yangu, nikwambie. Unafikiri Moza nani Joan, yani yule ni nani yule Mariam ndo hatari kabisa. Sasa utafanyaje na ashakuwa mke mwenzio? Unafikiri huna roho mbaya? Yaani wewe una roho mbaya kama wao, kusema utamchongea achike. Sasa unafikiri utafanya nini? Ndio ukae naye? Yaani hapo ndio ninashindwa rafiki yangu, lakini sitakubali kuiacha ndoa yangu kwa sababu ya kijinga eti. Nitapambana hadi hatua ya mwisho yani. Siku hiyo wingu kubwa lilikuwa limetanda na likaanza kudondosha manyunyu taratibu. Kisha ikachanganya mvua kubwa sana. Tukaingia ndani ili kusubiri mvua inyamaze. Hamza aliporudi nyumbani alinitafuta. Akamuuliza Mariam, kamuuliza rafiki yake pale getini. Nenda kamuulize rafiki yake pale getini. Mimi sijui. Aliongea Mariam akiwa anamwambia mume wangu Hamza. Unamaanisha Paul? Sasa kuna mwingine yupo getini mume wangu. Si ndio huyo huyo? Muulize yeye sababu mie hajaniaga. Pengine ameenda kwenye mambo yake ambayo hataki mimi nijue. Hamza, kama itawezekana ni bora uniache kuliko yani kurogwa. Naogopa sana. Bora uniache. Alisema Mariam akiwa anamwambia Hamza, huku akiwa na hali ya uchangamfu kabisa kumwambia maneno yale. Urafiki kati ya Pauli na Zubeda umeanza lini? Unataka kusema Zubeda ameenda kwa mganga? Unafikiri atakuwa wapi? Angekuwa karibu, si angesharudi? Mvua ilipokuwa inaanza kunyesha, si angesharudi? Huyu yupo mbali na hapa. Mariam alimjaza jazba Hamza. Akaenda getini kumuuliza Paul. Kwa jinsi ambayo alikuwa amekasirika, Paul aliogopa. Zubeda amekuaga anaenda wapi? Eh? Aliuliza Hamza akiwa amejawa hasira zilizotokana na maneno aliyopewa na Mariam. Ameniaga kuwa anatoka mara moja. Hajasema anaenda wapi? Ndio bosi, hajaniambia kwamba anaenda wapi. Hamza akajaribu kunipigia na kukuta simu haipatikani sababu ilikuwa imezima chaji na wakati huo umeme ulikuwa umekatwa kutokana na ile mvua. Hamza akarudi ndani akakutana na Mariam mlangoni. Amekujibuje? Hajasema anaenda wapi, isipokuwa ametoka. Simu yake haipatikani. Mume wangu, nilikwambia nini? Zubeda atakuwa kwa mganga. Ni bora nikaishi kule kwa mama, vinginevyo anaweza kunidhuru na mimi. Mimi sipo tayari kabisa kwa hilo. Ina maana unataka kwenda kuishi kule kisa Zubeda? Sitaki uende mbali mke wangu. Na wewe kumbuka wewe ni mjamzito, sitaki uende mbali na mimi kabisa. Subiria atakaporudi atanieleza vizuri. Lakini mama alikwambia Hamza, ni bora ukanijengea ili likitokea la kutokea nitakuwa mahali pa, yani na mahali pa kwenda mimi na mwanangu. Usijali mke wangu. Kila jambo linaenda taratibu. Mambo mazuri hayataki haraka. Unanielewa mke wangu? Haya. Nilisubiriwa kwa zaidi ya masaa 3. Nilishindwa kuendelea kujiweka pale kwa Joan. Kisa mvua. Shoga, ndoa tamu, acha nilowe tu. Nilimwaga Joan nikaelekea nyumbani bila kujua kuwa kuna fukuto la moto linaloendelea kule. Pauli alinisimamisha akaniambia kuwa Hamza amerudi na ameniulizia sana, tena akaniambia kuwa aliniulizia kwa hasira. Nikajua tayari nimeyatimba. Nikajua kabisa hapa nimeshabananga mambo hapa. Pole pole niliingia ndani nikiwa nimeloa. Unatoka wapi? Alihoji Hamza. Kwa Joan. Ulimwaga nani? Ulimwaga nani kwamba unaenda huko? Kwa kweli sikuwa na jibu la kutoa muda ule. Unatoka unamwaga Pauli kama vile yeye ndiye aliyekuoa. Yeye ndiye aliyekuoa hapa ndani. Unashindwa kumwaga Mariam ambaye yupo humo ndani, mke mwenzako. Zubeda, sema ulikuwa wapi? Sema. Niambie ulikuwa wapi? Alisema kisha alinyanyuka kitini akanisogelea.
Nikajua sasa naenda kupokea kipigo. Mume wangu, nilienda kwa Joan. Nilienda hapo mara moja, wala sikuenda mahali pengine. Nisamehe kwa kutokuaga. Kwa nini simu yako ilikuwa haipatikani? Simu imezima mume wangu na umeme hamna. Ndio maana nilishindwa hata kukupigia nikakuaga. Usinifanye mtoto. Usinifanye mtoto mdogo. Sawa sawa? Alinivuta kwa hasira. Akanivuta kwa mara ya kwanza. Nilipokea kofi kutoka kwa Hamza. Ulienda kwa mganga eh? Alinipiga kofi lingine hadi nikahisi damu inanitoka. Hapana mume wangu, nilienda kwa Joan, nimpigie muulize. Nilikuwa ninalia ili asinipige tena. Hakuwahi kunipiga Hamza. Nikajua tu amepandwa na hasira sana leo. Akanishika mkono kisha akaniambia, leo ndio mwisho wako. Leo ndio mwisho wako, mshenzi mkubwa wewe. Akanivuta hadi chumbani na kufunga mlango kisha akakaa kitandani. Akaniambia, Zubeda, nakupenda mke wangu. Nakupenda kuliko unavyofikiria. Lakini mambo yako siku hizi yanachanganya sana, nashindwa kukuelewa. Hamza, niseme mara ngapi? Nikueleze vipi ujue kuwa anaumia sana? Ujue ninaishi na rundo la mawazo kwenye kichwa changu. Sijui kesho itakuwaje, sijui hatima ya ndoa yangu. Kila kitu kimebadilika kwangu baada ya wewe kuoa. Nilisema nikiwa nadondosha chozi. I say, nilikuwa nadondosha sana machozi machoni kwangu. Hamza aliondoka chumbani. Baada ya muda mfupi akarudi akaniambia, sitaweza kukuvumilia. Sitaweza kukuvumilia kila wakati. Jitafakari sana Zubeda. Basi mara baada ya kusema hivi aliondoka. Zilipita siku kama 4 hivi. Siku iliyofuata, yaani siku ya 5, Bimoza alikuja nyumbani akidai anakuja kumuona Mariam. Nilikuwa makini kwa sababu nilijua tu Bimoza hawezi kuja bure. Kipo kilichomleta. Alikuja na kijana mmoja akamtambulisha kwa Hamza kama mtoto wa mjomba wake, yaani mjomba wake Mariam, yaani kaka yake Mariam. Akasema anaitwa Ndambwe, ametoka Tanga. Bahati nzuri siku hiyo Hamza alikuwepo na ndiye ambaye alikuwa akipewa huo utambulisho. Kwa hiyo unaishi naye kule? Alihoji Hamza. Ndiyo, ananisaidia kazi za hapa na pale ndani, kama unavyojua ile nyumba ni kubwa sana, kwa hiyo ananisaidia. Sawa mama, lakini hukai hapa hadi jioni, utarudi kwako, si ndio? Wasiwasi wako tu Hamza mwanangu. Nimekuja kumuona Mariam pia kumleta Ndambwe amuone dada yake. Baada ya hapo sisi tutarudi nyumbani. Siku hiyo niliingia jikoni nikaandaa chakula vizuri kwa kuamini huyo anayeitwa Ndambwe ni ndugu yao. Kumbe huyo Ndambwe alikuwa ni mganga, tena mganga wa kienyeji, na alikuja kwa kazi maalum pale ndani. Hamza hakuchelewa sana, aliondoka kwenda kwenye majukumu yake ya kila siku. Tukabaki watu watatu pale, mimi, Bimoza na Mariam. Alipoondoka Hamza tu, yale maisha ya visa na mikasa yalianza pale ndani. Ndambwe akaingizwa chumbani kwangu pasipo mimi kupewa taarifa. Wakati huo nikiwa jikoni naendelea na mapishi. Sikujua kwa chumbani kwangu kuna mtu. Basi nikakumbuka kuwa niliacha simu yangu chumbani, maana nilihisi kuwa mnyonge, yani pale nilijihisi kuwa mnyonge sana pale jikoni. Hivyo nikataka angalau nisikilize taarabu. Nilipopita pale sebleni sikukuta mtu yeyote. Kisha nikawa nasikia kitu kama manyanga yanapigwa chumbani.
Tena kule chumbani kwangu. Nikakimbilia huko nikamkuta yule aliyetambulishwa kama Ndambwe akiwa amevaa kaniki, amebeba kitu kama tunguli hivi. Nilishtuka kuwaona pia Mariamu na Bimoza wakiwa wamemzunguka. Mariamu, mnafanya nini hapa chumbani kwangu? Nilimuuliza Mariamu aliyekuwa akinitazama bila wasiwasi. Yaani hakuwa na wasiwasi wowote. Wakasimamisha walichokuwa wanakifanya, wote wakawa wananitazama mimi. Si mmesema huyu ni ndugu yenu? Kumbe ni mganga. Mnaleta yaani ushirikina hapa. Nikakumbuka kuwa wao walinichongea kwa Hamza kisa mimi kutaka kwenda kwa mganga. Nikasema ngoja nimpigie Hamza. Nikauvuta mlango ili nichukue simu kitandani. Sijui ni kitu gani kilinipiga usoni. Nikahisi kichwa kizito sana. Pale pale nikaliona giza machoni pangu. Nikaanguka chini. Sikujua ni nini kinaendelea pale. Nikaja kupata fahamu baadaye kabisa. Nilijikuta nikiwa sebleni, kumbe Hamza alikuwa amesharudi. Alikuwa pembeni yangu. Nilipoangaza huku na kule, nikamwona huyo Ndambwe, Bimoza, Mariam wakiwa wanatizama, yani wanatizamana tena. Ndambwe akiwa amevalia nguo zake za kawaida. Sikusahau, nikalikumbuka lile tukio, lakini nikawa na taswira mbili tofauti. Nilihisi kama ni ndoto hivi. Nilikuwa nimeiota, lakini pia niliona kama vile lilikuwa tukio la ukweli. Ilikuwaje? Nilimuuliza mume wangu kwamba sasa ilikuwaje? Uliteleza ukaanguka na kupoteza fahamu. Nimepigiwa simu na Bimoza ndio nikarudi haraka hapa nyumbani. Yalikuwa ni maneno ya Hamza yaliyojaa maelezo ya tukio zima. Lakini bado sikuyaamini yale maneno kwa sababu tukio zima ni kama vile lilikuwa la kweli, ya kuwa niliona Bimoza, Mariam na Ndambwe wakifanya ushirikina chumbani kwangu. Nilijinyosha kidogo ili kujiweka sawa. Shingo ilikuwa nzito sana. Mwili ulikuwa umechoka sana. Yaani kama vile nilikuwa nimebebeshwa gunia zito sana. Sielewi Hamza. Sielewi. Nilisema nikiwa na mashaka na yale maelezo aliyonipa. Zubeda, ulianguka ulipoingia chumbani kwangu, yani eti kwangu, chumbani kwako, ukapiga kelele. Sisi tukaja kukusaidia, ndio tukampigia simu Hamza. Ndambwe alikubeba akakuleta hapa sebleni ukiwa hujitambui, alisema Bimoza, wakati mimi nikiwa namtazama tu. Nilianguka saa ngapi na Hamza amekuja hapa saa ngapi? Niliuliza ili nilinganishe muda ambao nilienda chumbani kuchukua simu na muda ambao Hamza alikuja. Zubeda, hebu tuliza kwanza akili yako. Unapaswa kutulia. Tulia kwa sasa ili ukae sawa. Unanisikia? Hebu tulia kwanza, tulia ukae sawa mke wangu. Mbona unakuwa na haraka hivyo? Hamza alinituliza. Nilikaa pale hadi jioni. Bimoza na Ndambwe walipoondoka, nilihisi kupata nguvu kidogo. Ni kama vile wao walikuwa wananifunga vitu vizito ndani ya mwili wangu. Nilijikokota hadi chooni maana nilihisi kama vile kuna ute unavuja sehemu zangu za siri. Nilivua dela langu kisha nikavua chupi. Nilipokagua ile chupi, niliona damu mbichi ikiashiria ya kwamba inavuja. Nikapeleka kidole nikaona kweli damu inavuja. Ina maana nimeingia kwenye siku zangu. Mbona sijachelewa? Nilijihoji mwenyewe nikiwa nakumbuka nimemaliza siku zangu wiki moja tu iliyopita. Mbona hii hali inanitisha?
Pale pale nilisikia sauti ya Hamza ikiniita. Niliitika na kumwambia niko chooni. Basi nilijisafisha, nikaichukua ile chupi yenye damu na kwenda nayo chumbani. Hali ile ilinichanganya sana na haikuwahi kutokea kwenye maisha yangu. Nilishikilia mkononi nikiwa namtazama tu Hamza. Mbona chupi ina damu hivyo? Nahisi nimeingia kwenye siku zangu. Siku zako? Si umemaliza juzi tu mke wangu? Hiyo hali sio ya kawaida. Yaani sio ya kawaida kabisa. Jiandae twende hospitali. Huenda ulipata mshtuko ukapelekea hali hiyo ikatokea. Basi nilijiandaa. Giza tayari lilikuwa limeingia. Tukamwaga Mariam kuwa tunaenda hospitali. Tulipofika getini, Hamza alimwachia maagizo Pauli. Tunatoka ila Mariam yupo, hivyo uwe unaenda kumwangalia mara kwa mara. Kisha uwe makini zaidi, yupo peke yake. Oh, sawa bosi. Mimi nitafanya hivyo, hamna shida. Vipi dada Zubeda, unaendeleaje? Aliuliza hadi nilishtuka kusikia kumbe Paul alikuwa akijua kilichonisibu. Anaendelea vizuri. Paul huyo anaendelea vizuri, ila nampeleka hospitali kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Hamza aliondoa gari, lakini swali la Pauli lilinipa wazo fulani la yani nikakaa nikawa namuuliza pengine kuna alichokiona. Nilihisi kuna kitu alichokiona. Tulipofika hospitalini nilifanyiwa vipimo baada ya Hamza kutoa maelezo ya jinsi tukio lilivyokuwa. Niliulizwa nilivyokuwa najisikia, nikaeleza. Majibu ya vipimo hayakuonyesha kama nina tatizo lolote au mshtuko wa aina yoyote ile. Ila nilipewa dawa kwa ajili ya kuzitumia. Tukarudi nyumbani. Nilianza kutumia zile dawa kwa ajili ya kuzuia lile tatizo, maana niliambiwa kuwa sikuwa kwenye siku zangu, bali yawezekana mzunguko umevurugwa na jinsi ilivyotokea pale mimi kuanguka. Hamza, ulipigiwa simu muda gani kuwa nimeanguka? Na ifike, yani ulifika hapa saa ngapi? Nilimuuliza huku nikiwa na kiu ya kutaka kujua jambo. Sikufikiria kwamba kumwambia kuwa aliambiwa uongo kuwa niliteleza, ila sikuwa na ushahidi, ukizingatia mimi ndio chanzo cha kifo cha Bi Aisha. Baada ya kuongea maneno ambayo sikuwa na uhakika nayo. Nilipigiwa simu jioni, haraka nikafika, ndio nikakuta ukiwa umelala pale sebuleni. Kwa nini unauliza hilo swali? Au unahisi baada ya kupewa taarifa nilipuuzia? Hapana mume wangu, bali nilitaka tu kujua, maana baada ya tukio sikuwa na ufahamu hadi nilipozinduka. Na mtihani mzito, sijui nikalale wapi leo. Ni zamu ya Mariam, lakini wewe unaumwa kama hivi itakuwaje? Leo na mtihani sana. Usijali baba, nenda kalale kwa Mariam sababu ni zamu yake, lakini pia yeye ni mjamzito. Nilimruhusu Hamza kwa sababu kuu moja. Nilitaka kuongea na Paul ili nimuulize kama kuna alichokiona wakati mimi nilipopoteza fahamu. Maana tukio zima halikuwa la kawaida, tofauti na ambavyo Hamza alielezwa na akina Mariam. Usiku ulipokuwa mnene, nilimtumia message Paul. Nikamuuliza kama amelala au yupo macho. Akaniambia yuko macho pale getini. Kimya kimya nikafungua mlango bila kupiga makelele yoyote. Nikaenda hadi getini kwa Paul. Mbona usiku hivi dada? Kuna tatizo? Shh. Nikamvuta hadi bandani kwake. Nikamuuliza, Pauli, umejuaje kuwa mimi naumwa?
Nilimuuliza nikiwa namtazama usoni ili kama anataka kunidanganya ashindwe aone aibu. Swali gani hilo dada Zubeda? Kila mtu anajua unaumwa hapa ndani. Si kila mtu anajua? Pauli, hebu angalia uso wangu jinsi ulivyo. Yaani uso wangu jinsi ulivyo na kiu ya kutaka kujua ukweli. Na kuuliza tena, umejuaje kama mimi ninaumwa? Nilimuona akijichekesha chekesha huku akikuna kichwa chake. Pauli, niambie ukweli tafadhali, la sivyo nitapiga kelele hapa kuwa unanibaka. Ah, bana we usifikie huko dada Zubeda. Nitakueleza ukweli. Pauli alianza kunifungukia na kunipa taswira halisi ya tukio lile, sababu mara nyingi alikuwa akikaa sehemu ambayo alikuwa akiangalia ile nyumba vizuri. Asubuhi alikuja Bimoza hapa akaniambia anataka aniagize mjini. Nilijaribu kumkatalia lakini akalazimisha. Jinsi alivyo mkali, bwana we, mimi niliogopa na maana aliwahi kunipa vitisho vikali sana. Akanipa pesa nikamnunulie unga wa uji wa mama nani, wa mama mjamzito. Nilipofika mbele nilisahau jina la huo unga, ikanibidi nirudi. Bana, niliporudi nikamwona kijana mmoja akiwa amekubeba mzobe mzobe, akiwa anakupeleka nyuma ya nyumba. Nikaingiwa na hofu kuna nini, ikabidi niingie kwenye banda langu kimya kimya bila kuonwa. Alimeza funda zito la mate kisha akaendelea kwa kusema, nilijawa na woga sana sababu huyo kijana alivaa nguo nyeusi kiunoni. Aliongozana na Bimoza na dada Mariam. Ikawaje? Wakachimba shimo na kukufukia, kisha muda huo huo wakakufukua, wakakumwagia maji na baada ya hapo wakakurudisha ndani ukiwa mtupu. Nilikaa pale kwa zaidi ya saa zima, kisha nikaenda ndani kumuuliza Bimoza. Yaani nilienda kumuuliza Bimoza jina la huo unga. Nikakuta wamekulaza chali, mishumaa ikiwa pembeni. Bimoza akaniambia nilichokiona kibakie kwa siri yangu, nisimueleze mtu yeyote. Niliondoka kwenda kununua huo unga. Niliporudi ndio nikakuta bosi amerudi. Akaniambia kwamba unaumwa. Maelezo ya Pauli yalinikata maini. Niliamini moja kwa moja sababu asingeliweza kuniongopea kwa jinsi alivyokuwa akiniheshimu. Jifanye kuwa bado unaitunza hiyo siri na kuahidi sitaisema popote pale. Nilimwacha pale Pauli na kurudi ndani. Nikapata wazo la kuitafuta ilipo mishumaa. Basi nikaenda jikoni. Nikatafuta kila kona ili angalau kupima maneno ya Pauli. Nilihangaika usiku huo kimya kimya. Nilipofungua kabati niliona boksi tupu. Yaani niliona boksi tupu tu nilalobeba mishumaa likiwa pale ndani. Ina maana anachosema Pauli ni kweli. Mazingira ya tukio yananiaminisha kuwa sikuteleza kama walivyosema, bali niliona tukio la ajabu mno. Nilijiwazia nikiwa nimesimama, ghafla nilisikia sauti ikiita kutoka nyuma yangu. Niligeuka lakini sikuona kitu chochote kile. Nikasikia tena na tena, lakini bila kumuona muhitaji. Hofu ilinijenga na kuamini kuwa ule ushirikina wao unaanza kufanya kazi. Ghafla umeme ulizima, taa zote zikazimika na kutengeneza giza totoro pale ndani. Nilianza kupapasa huku na huku, wakati huo nikiwa nikihema sana, nikawa natafuta namna ya kutoka pale jikoni usiku ule. Nikahisi kama kuna vitu vinapita huku na kurudi kule, huku ile sauti ya kuita ikiwa imekata kabisa. Nikaanza kufanya haraka ili niweze kutoka nje. Nikasema sasa, Nifanyeje? Kwa kweli nilianza kufanya haraka ili nitoke pale jikoni. Ghafla nikakwaa kwenye sufuria. Lile sufuria lilipiga kelele sana baada ya kujikwaa pale. Muda huo huo nikasikia sauti ya Hamza. Nani? Mara umeme ukawaka. Haraka nikakimbilia chumbani kwangu na kufungua mlango taratibu. Mara mlango wa chumba changu ukagongwa. Nikajifanya kuitika kama mtu aliyekuwa usingizini. Ah, abe. Niliitikia. Nikajua tu ni Hamza ndiye aliyegonga. Nilipofungua nilikutana na sura yake. Akaniuliza, ulitoka? Kutoka? Kwenda wapi tena? Hujaenda chooni au jikoni? Hapana, nilikuwa nimelala. Kuna nini? Ah, basi endelea kulala Endelea kulala Zubeda. Alinisaidia kubugaza mlango. Jicho la kuigiza la usingizi likanitoka. Kwa hiyo jicho lile nikalitoa, kisha nikakaa kitandani. Nilivua pedi yangu iliyoloa damu. Nikaenda chooni kujisafisha. Kisha nikarudi chumbani na kuvaa pedi nyingine. Nikawa nimemfahamu siri ya japo kidogo sana. Nikawa nimefahamu. Nilipata kufahamu siri ya jambo fulani lililotendeka pale ndani. Siri hii ilinipa uoga mkubwa. Basi nililala nikiwa na mawazo mno. Niliwaza mambo mengi sana. Jinsi nilivyoingia kwenye siku zangu ilinitisha sana. Nilipokumbuka maneno ya Pauli, nilizidi kujawa uoga vibaya mno. Wanataka kunifanya nini? Wanataka kunifanya nini hawa? Niliwaza nilipoamka alfajiri. Siku hiyo Mariamu aliamka mapema sana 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 akaandaa chai. Nilipoamka nilimkuta akiwa kwenye pirika pirika. Nilimsalimia akaitika kwa bashasha zote hadi nikashangaa. Nilikuwa nikihisi maumivu ya mgongo. Asubuhi ile Bimoza na yule kijana aliyeitwa Ndambwe walikuja tena. Nikakumbuka kilichotokea siku ile iliyopita, nikaanza kuogopa. Ndambwe kila aliponitazama alikuwa akitabasamu tu. Hamza alipomaliza kujiandaa aliondoka zake kwenda kazini. Mimi nikaingia zangu ndani chumbani na kufungua mlango kwa funguo. Sikutaka kabisa kutoka hadi pale watakapoondoka. Japo nilikuwa ndani, lakini sikio langu lilikuwa nje. Chumba changu kilikuwa karibu na sebule. Hivyo nilikuwa nikisikia baadhi ya walichokuwa wakizungumza. Atateseka sana. Hamza atamwacha sababu damu haitakauka kule chini. Mwisho atakufa na kuacha kila kitu. Ilikuwa ni sauti ya Ndambwe. Ilikuwa ikiongea maneno ambayo yaliumiza sana moyo wangu na kunitia hofu kweli kweli. Ndipo nilipogundua kuwa kuna mpango wa kifo changu ulikuwa ukisukwa. Taswira mbili zikaungana na kunipa picha kamili. Ilinipa picha kamili juu ya mawazo yangu kuwa damu inayovuja ilitokana na wao. Nikaendelea mimi pale kusikiliza tu. Mama, baada ya haya yote nitalia sababu mwanangu ataishi bila baba. Ilikuwa ni sauti ya Mariam, Mama Mariam ambaye ni Bimoza. Akasema, hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida kwenye kabila letu Mariam. Hamza ni lazima afe. Kilichomponza Bi Aisha ni kufuatilia maisha ya ndoa yako Na kitakachomponza Zubeda ni kuwa mke wa Hamza. Baada ya muda mfupi familia hii itasambaratika. Sauti ya Bimoza iliyojaa mikwaruzo niliisikia. Nikawa nasikia hatua zikipigwa kuja chumbani kwangu. Nikajibanza nyuma ya mlango kimya. Zubeda, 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 we Zubeda! Sauti ya Ndambwe iliniita. Fungua mlango tafadhali, alisema akiwa anaendelea kugonga pale pale. Nikamtumia message Paul aje ndani ili waje waache mpango wao. Nilitaka tu Paul aje kwa sababu nilijua akija Paul wale watu waovu dhidi yangu wangeacha ule mpango wao. Dakika moja tu nilisikia sauti ya Paul ikisema kutokea sebleni, ikiniulizia. Bimoza akampandishia sauti Paul. Unafuata nini huku wakati kazi yako ni getini? Unafuata nini huku? Hujui majukumu yako au? Bimoza, nimekuja kumuulizia Zubeda hapa, bila hivyo wala nisingekuja hapa. Zubeda wewe ni nini? Yaani Zubeda wewe kwako wewe yani ni nani yani? Na Zubeda ni wa nini yani? Unamuulizia? Aliuliza Mariam. Pauli hakuwa na jibu la kutoa. Alikaa kimya akiwa anawatazama tu. Nilipoona Paul anaweza akazidiwa kwa maswali, nilijitokeza nikiwa nimeshikilia pesa mkononi. Nikajifanya kama nataka kumwagiza sehemu. Paul, hii hapa, nilisema, kisha nilitoka nje na Pauli. Mapigo ya moyo yalikuwa yakinienda mbio sana. Nikawa nimesikia kila kitu. Lililonishangaza sana ni kifo cha Bi Aisha ambacho wao walisema wamehusika. Wamehusikaje? Wamehusikaje hawa? Nilijihoji mwenyewe bila kujipa jibu la kueleweka. Pauli akaniuliza, dada, mbona kama unatafakari jambo? Alafu kwa nini umeniita pale? Maana sijaelewa. Pauli, nenda getini. Nitakaa pale kwenye bustani pale. Pauli alifanya kama nilivyomwambia bila kuuliza swali lingine. Japo nilijua atakuwa na maswali mengi kichwani mwake. Maswali ambayo yangehitaji majibu, tena majibu yaliyoshiba kutoka kwangu. Sikutaka kuwa karibu na mtu yeyote kwa wakati ule. Nikakaa zangu kwenye bustani tu. Mbona kama Zubeda umehisi jambo au yaani Zubeda ni kama amehisi jambo hivi. Au alikuwa akisikia tulichokuwa tunaongea? Aliuliza Ndambwe huko ndani kukiwa na kikao kilichonihusu mimi. Asikie, asisikie, nani atamwamini? Unafikiri ataenda kusema wapi? Ila Paul ananifikirisha kidogo. Ukaribu alionao na Zubeda anaweza akamfungukia huyu. Anaweza akamfungukia siri kidogo huyu. Unajua Paul kuna kitu anajua, si unajua kilichotokea, anajifahamu kidogo. Kwa hiyo ukaribu wao huu na mashaka nao. Yaani anaweza akamfungukia siri ndogo anayoijua, alisema Bimoza akimtazama Ndambwe. Oh, tufanyeje? Mwache kidogo. Huenda hana alilosema kwa Zubeda. Na kama kuna alilolisema basi kifo kitamhusu. Nilikaa nje kwa zaidi ya masaa mawili. Niliposikia mlango unafunguliwa, nilijificha kwenye bustani ya maua. Nilianza kuwa mwoga sana. Nikiwa pale niliwaza kuhusu kifo cha Bi Aisha. Nikawaza jinsi ninavyoteseka na ile damu inayovuja. Kingine niliwaza jinsi watakavyomuua mume wangu Hamza. Nilinyosha shingo ili kuangalia, nikamwona Maria akiwa anarudi ndani.
Nami nikarudi kukaa pale pale kwenye bustani. Nililia sana, nikakumbuka jinsi nilivyoishi kwa amani na furaha na mume wangu kabla ya kuoa mwanamke mwingine. Jinsi nilivyoonywa na mama juu ya kuruhusu Hamza kuoa ilizidi kunitia uchungu sana. Pauli aliniona wakati nalia. Akaja nilipo, akaniuliza kwa nini ninalia. Pauli, niache tafadhali. Nahitaji zaidi kuwa mwenyewe kwa sasa. Naomba niache kwanza, nilisema huku nikiwa ninalia. Kumetokea nini Zubeda? Siwezi kukuacha ukiwa katika hali hiyo. Nieleze ni nini tatizo? Niliendelea kulia huku chozi likiwa linatiririka kama maji ya mvua kwenye macho yangu. Pauli alinifuta chozi kwa kutumia kitambaa chake. Maumivu unayohisi leo yanaweza kugeuka furaha kesho iwapo utayashinda hayo maumivu. Hakuna kubwa chini ya jua. Yote yanawezekana kwa Mungu. Unasikia Zubeda, unanifanya na mimi napata machungu, lakini sina budi kukueleza ukweli kwamba haya mambo yote yatapita. Maneno ya Pauli yaliambatana na kupiga hatua kuondoka pale. Nilijiona ni binadamu wa ajabu ninayekataa kufarijiwa. Nilimwambia Pauli, usiende, njoo ukae hapa. Pauli alisogea na kukaa karibu yangu. Kumbe tukio hili Mariam alikuwa akiliona. Hivyo alichofanya ni kupiga picha kwa mbali ili kumtumia Hamza. Angalau akamwaminisha Hamza kuwa mimi nina ukaribu zaidi na Paul. Haikuwa mara ya kwanza. Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza ni pale nilipoenda kwa Joan. Pauli, asante kwa kunifariji. Asante sana. Napitia wakati mgumu sana kwenye ndoa yangu. Nilifanya hili jambo kwa siri sababu sitaki kuwaingiza wengine matatizoni. Unamaanisha kwamba bosi anakutendea vibaya? Hapana Paul. Hapana kabisa. Ni mke mwenzangu na mama yake Bimoza. Wananiandama kuhakikisha natoka hapa. Kinachoniumiza zaidi ni kuwa wanaumiza wengine kwa ajili yangu. Chozi lilimwagika tena. Nikashindwa kulizuia. Pauli akanipa kitambaa. Nikaanza kujifuta tena. Pauli, una kifaa cha kuhifadhi nitakachokwambia? Pauli alikaa kimya kwa zaidi ya sekunde 10, huku akinitazama bila kunipa jibu. Akahema kidogo kisha akasema nimweleze. Pauli, itunze hii siri kama ambavyo mimi nimetunza siri ya ulichonieleza kuhusu Bimoza na Mariam. Unajua, katika kipindi chochote kigumu, mtu aliye karibu na wewe ndiye mtu pekee wa kumweleza matatizo unayopitia. Nilimweleza Pauli siri ile ambayo nilisikia kutoka kwa Bimoza. Paul alishangaa sana. Alishangaa sana sana tena. Akasema, nilikuwa nayasikia tu haya mambo kwenye redio, lakini sijawahi kukutana nayo kwenye maisha ya kawaida. Dada, unastahili kulia hadi machozi yakauke. Hakika unapitia nyakati ngumu sana kwenye maisha yako. Unafikiria kuitunza hii siri hadi lini? Eh? Aliuliza. Akawa ananiuliza mimi nikiwa nimetulia tu. Nilihisi anaweza akanishauri jambo. Unafikiria nitafanya nini Pauli? Nani atanielewa zaidi yako kwenye hili? Hamza hawezi kunielewa kabisa. Nilizidi kusisitiza. Nikamwambia Hamza hawezi kunielewa. Tena Naweza nikasababisha nikapewa talaka, nikaikosa ndoa yangu. Mimi nakushauri ulichunguze hili jambo ili uwe na uhakika, yani uwe na uhakika nalo zaidi na zaidi na ushahidi, ili umweleze bosi mapema. Umweleze mapema iwezekanavyo kabla mambo hayajawa mabaya sana. Yaani kabla mambo hayajaharibika wewe analijua. Maisha yake yapo hatarini, yapo hatarini mno, na yeye ndio nguzo yako hapa. Nilimtazama Paul. Umri wake wa miaka 23 ulinifanya nimuone ni mwenye akili sana. Alinipa wazo la kupeleka zaidi akili yangu katika kupeleleza ili nipate ushahidi, ili nimweleze Hamza juu ya njama za Mariam na mama yake za kutaka kumuua. Pia kifo cha Bi Aisha ambacho Bi Moza kwa kinywa chake nilimsikia akisema wamehusika nacho. Upo tayari kunisaidia Paul? Ndiyo, naweza kukusaidia ili unusuru ndoa na uhai wenu. Hakuna kitu bora zaidi ya uhai. Mali hutafutwa, uhai haufai kutafuta. Niko tayari kukusaidia. Nilimwona Paul anaweza akanisaidia kutokana na busara aliyo nayo. Alijifuta chozi, nikarudi ndani. Alikuwa naye akiwa na huzuni sana kutokana na jambo lile. Kwa hivyo alifuta chozi kana kwamba katika hali nisimuone hivi. Na mimi nikajifuta chozi kisha nikarudi ndani. Kuongea na Pauli ni kama vile nilijipalia makaa ya moto. Hamza aliporudi alinipiga mno. Sijui hata Mariam alimweleza nini. Alinionyesha na zile picha alizotumiwa nikiwa nimekaa na Paul pale kwenye bustani na zingine akiwa ananifuta chozi. Alinipa onyo akaniambia endapo nitarudia atanipa talaka. Siku zilizidi kwenda huku mimi na Pauli tukifanya uchunguzi wa kina kuhusu kifo cha Bi Aisha na mikakati ya Bi Moza ya kumuua Hamza. Baada ya kunipiga, Hamza akawa halali chumbani kwangu zaidi ya wiki mbili. Siku moja nikamuuliza kwa nini anafanya hivyo. Zubeda, unataka nilale na wewe? Hiyo hali ulio nayo haiishi kama inatokana na ushenzi wako. Eh? Kama inatokana na ushenzi wako vipi sasa? Hamza, kumbuka hakukuwa hivyo wewe, alafu hii hali sisababishi mimi. Wewe hukuwa hivyo. Na pia mimi hii hali sisababishi. Kumbuka Hamza, ni kwamba mimi niko katika hali ya kuumwa. Zubeda, hivi mimi unaona yani hebu nisikilize. Zubeda, ni hivi, hebu nielewe vizuri. Mti unaozaa matunda na mti ambao unapukutisha majani, kipi bora? Mti unaozaa matunda ni bora. Ina maana kutokuzaa ndio kuna kupunguza, yani kunapunguza ubora wangu kwako. Laiti kama ningemsikiliza mama yangu leo hii nisingekuwa yatima. Nisingemkosea na wala asingekufa. Kwa sababu yako nimempoteza mama yangu Zubeda. Na hilo unalielewa. Hamza, unasemaje? Mimi ndio chanzo cha kifo cha Bi Aisha. Mariamu alinieleza kila kitu. Ulisema yale maneno alikwambia yeye, si ndio? Ndiyo. Namuita Mariam hapa. Akithibitisha kuwa hakusema, nakupa talaka kwa sababu siwezi kumtazama mtu ambaye ni chanzo cha kifo cha mama yangu mzazi. Haiwezekani hata kidogo. Hamza, tafadhali punguza jazba. Mimi ni mkeo na kuomba sana. Hamza hakusikiliza. Akamwita Mariam. Nilijua tu ni lazima nitahukumiwa sababu Mariam kamwe hawezi kunitetea. Hawezi kabisa kunitetea kwenye hili. Mariam alipofika akaulizwa na Hamza kuhusu yale maneno Alikataa mbele yetu kuwa hakuwahi kuniambia hivyo. Zubeda, umesikia? Alinigeukia Hamza na kuniuliza hivyo. Lakini pia sauti ilisikika. Zubeda, mimi nimekwambia hivyo kweli? Unanionea bure. Naomba usinisingizie, yani na tena usiniingize kwenye visa vyako. Nina mtoto tumboni, nahitaji utulivu Zubeda, nahitaji utulivu zaidi, usiniingize kwenye mambo yenu kabisa. Usinisingizie mambo hayo. Alikuwa ni Mariam akiwa anaongea. Mariam, unaniruka mimi leo wakati ulisema hayo maneno yote. Siamini ninachokisikia. Hamza, tafadhali naomba yani unisikilize mume wangu. Usikurupuke kwenye kufanya maamuzi na kuomba. Hadi kufikia hapo Zubeda, hufai kuwa mke hata jirani yangu. Yaani hufai kuwa mke hata jirani yangu. Kwa jinsi nilivyokuwa na kuamini na kukujali, sikutegemea kama ungelikuwa mbaya kiasi hiki. Haya, Bi Aisha amekufa. Unanufaika na nini? Unanufaika na kitu gani? Hamza alisema kwa hasira, kisha aliingia chumbani kwa Mariam. Mariam, unanihukumu. Nimekukosea nini mimi? Kosa langu ni lipi? Naomba ongea na Hamza, asiniache. Mariam, hebu ongea na Hamza. Mwambie asiniache. Nilisema huku mikono yangu ikiwa kwenye miguu yake. Nilichanganyikiwa mno. Unafikiri nahuzunika hapa? Hapana. Kuachwa kwako ni sherehe kwetu. Hili ni yani tena nikwambie, hii ni habari njema sana. Nina imani hata Bimoza akisikia atapiga vigelegele. Kuachwa kwako ndo furaha yetu. Hey. Kumbuka mimi ni mwanamke mwenzako Mariam. Leo mimi, kesho wewe. Fikiria na hii hali niliyo nayo, nitaenda wapi? Nani atanitaka mimi? Ehe, hebu tulia kabisa, usinililie hapa mimi Zubeda. Utalia sana, yani utalia sana utakaposikia hata Hamza hayupo duniani. Hapo ndo utalia sana. Kwa sasa huwezi, yani nikwambie, yani kwa sasa hawezi kukuamini hata useme nini. Alichosema kilikuwa na ukweli. Hamza asingeniamini hata niseme jambo gani. Ikiwa sina ushahidi, asingeweza kuniamini. Ukimya ulitawala pale nikiwa nimekaa chini. Mariam akiwa amekaa kwenye kochi. Kulikuwa na ukimya uliozidi. Hamza alitoka akiwa na karatasi mkononi, huku mikono yake ikiwa inatetemeka. Nilijua jinsi alivyokuwa akijisikia. Kifo cha mama huwa kinauma sana. Sembuse hiki ambacho ameambiwa maneno yangu yalikuwa ya uongo na kupelekea yeye kumfukuza mama yake. Alinipatia ile karatasi akaniambia, hizo ni talaka 3. Wewe sio mke wangu Zubeda. Hamza, nitaenda wapi na hii hali yangu? Utakaa hapa, ila ukipona tu utachukua kila kilicho chako na utaondoka hapa. Na sitaki maneno na Mariam. Na utafuata sheria zake hapa, sababu yeye ndiye mke niliye naye sasa hivi. Akae wapi? Mnafiki huyu mume wangu atakuja kutugombanisha. Alafu mume wangu. Ilikuwa ni sauti ya kudeka iliyotoka kwa Mariam. Akamsomba Hamza akaingia chumbani kwao. Kwa nini mama asirudi hapa? Sitaweza kukaa mwenyewe. Unataka arudi hapa? Ndiyo baby. Okay. Utampigia simu aje akae hapa. Bimoza alipigiwa simu na Mariam akaambiwa arudi, lakini pia alipewa ujumbe kuwa nimeachwa na Hamza. Alifurahi mno na hata alipofika alikuwa akiongea maneno yake ya shombo yaliyoniumiza sana. Nilitumika katika nyumba yangu kama kijakazi, sababu sikuwa mke tena kwa Hamza. Na kilichoniweka Pale kilikuwa ni tatizo la kuvuja damu katika sehemu zangu za siri. Nilikwambia utateseka sana. Nilikwambia utateseka sana na utajuta kuwa mke wa Hamza. Hatimaye leo yametimia. Wengine tulizaliwa na bahati zetu na sasa tutakuwa tunaangalia na kutafakari yupi afuate kati yako wewe na Hamza. Hakuna atakayeachwa. Nilikwambia na sasa hivi umeyaona, alisema Bimoza akiwa amenisimamia nikiwa naosha vyombo. Chozi lilinimwagika. Mimi nilikuwa nasaidia familia yangu kwa kila kitu, lakini walianza kushangaa baada ya wiki kukata huduma haijafika popote pale. Walishangaa sana. Mama alinipigia na kuniuliza kulikoni. Ilikuwa ni ngumu sana kumwambia ya kuwa nimeachwa, na kama ningemwambia basi angenitaka nirudi nyumbani kwetu. Sikutaka kurudi kwetu sababu niliamini siku moja nitauweka wazi ukweli ili Hamza aweze kujua. Nilimweleza Pauli kuwa nimepewa talaka. Hakuamini kabisa alichokisikia. Ndio hivyo, naishi hapa sababu ya shida nilizonazo, lakini si vinginevyo. Pole sana Dasbeda. Hawa watu ni wabaya sana hawa. Tena sio wa kuamini kabisa. Nilihitaji mtu kama Pauli kwa wakati ule. Kutokana na matatizo niliyokuwa nayo, yaani kwa kweli matatizo niliyokuwa nayapitia, watu kama Pauli walikuwa ni muhimu kwangu. Siku zilienda, nikaishiwa pedi. Nilishiwa kabisa pedi zile za kubadilisha, sababu nilikuwa nabadili pedi kwa siku mara 7. Nilipomwambia Hamza akasema amechoka kunihudumia bila matumaini yoyote ya kwamba mimi nitapona. Nilikuwa nachekwa na Bimoza na Mariam, tena wakati mwingine walinicheka mbele ya Hamza na wala hakunitetea kama zamani alivyokuwa akifanya. Pauli akawa ananisaidia pesa za pedi kutoka kwenye mshahara wake. Niliwaza ni zawadi gani ninaweza kumpa Pauli, lakini sikupata jibu, lakini zaidi nilikuwa nikimshukuru kila wakati. Chumba ambacho nilikuwa nikilala, alikuwa akilala Bimoza. Mimi nikawa nalala kwenye chumba cha zamani kingine ambacho kilikuwa ni store. Zamani kilikuwa kinatumika kama store. Nilifanywa vitimbi hadi nikashindwa kuendelea kuishi pale, lakini kila nilipofikiria kuhusu hali ya kimaisha kule kwetu, nilijikuta nikiendelea kuishi pale. Nilifanyishwa kazi kama mtumwa, sikuruhusiwa kabisa kutoka kabisa pale. Pauli pesa yake ilipokata, nikawa najifunga tu vitambaa huku chini ili kuzuia damu kutoka. Nilikuwa nachoshwa na ile hali. Nikaanza kudhoofu badala ya miezi miwili. Yaani baada tu ya miezi miwili nilianza kudhoofika sana. Wakati mwingine nilishindwa hata kujisafisha sababu nilichoka mno. Nikawa natoa harufu, nikatengwa, nikawa naishi chumba cha nje. Hamza hakutaka kuniona kabisa. Nikampa Paul simu yangu ili aiuze, ili nipate pesa kidogo itakayonisogeza mbele. Sikuwaza kama familia yangu itanitafuta na haitanipata, labda waje nyumbani kwetu. Nilipewa kazi nyingi za kufua na kuosha vyombo. Nilipolalamika, niliambiwa, mpendwa mfuatiliaji wa simulizi yetu hii pendwa, najua unatamani kupata mwendelezo wa simulizi hii. Bonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video hii ili uweze kupata simulizi hii mwanzo hadi mwisho, mwendelezo wake uweze kukufikia wewe. Bonyeza neno subscribe. Lakini pia usisahau kushare video hii kwa watu mbalimbali katika magrupu yako ya WhatsApp, Facebook na kwinginepo, ili uweze kushare na kufurahi pamoja na wenzako. Huu ni mwisho wa simulizi yetu katika kipande hiki. Katika sehemu hii, basi tukutane tena katika sehemu nyingine ya simulizi yetu hii, sehemu ya 4.
Na kuaga na nakukaribisha katika sehemu nyingine, endelea kubaki nami. Ni BHB wa Makala Simulizi.